Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Juni 14 mwaka huu 2023, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene amefanya ziara katika ofisi za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU makao makuu jijini Dodoma. Akizungumza na watumishi wa taasisi hiyo, Mheshimiwa Simbachawene amewataka watumishi wa TAKUKURU kuongeza juhudi katika utendaji kazi wao, kwani pamoja na kazi nzuri inayofanyika bado kuna malalamiko ya rushwa kutoka kwa wananchi.
Na ninawatie shime kwamba endeleeni kuleta mabadiliko ya ndani yanayohusiana na uadilifu kwanza wa nyinyi wenyewe, lakini utendaji usiokuwa wa mazoea. Ni vizuri sasa muda umefika tutoke nje na tuonyeshe hiyo mipango ili jamii ijue kwamba tunacho chombo kinaitwa TAKUKURU. Chombo hiki kimewekezewa fedha nyingi ili kiweze kutekeleza jukumu la kuhakikisha kwamba rushwa, ambaye ni mdudu mbaya katika maendeleo ya jamii yoyote na maendeleo ya taifa letu, huyu mdudu rushwa anazuiwa au kushughulikiwa kikamilifu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akitoa maagizo na ninyi mmekuwa mkisikia, na leo tunapozungumza hapa tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uwezeshaji wa vyombo hivi vyote vya takriban vya ulinzi na vya usalama, ikiwemo na TAKUKURU, ambao vinafanya majukumu yake kwa mazingira mazuri sasa kuliko ilivyokuwa siku za nyuma.
Awali akimkaribisha Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amepongeza juhudi zinazofanywa na TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini.
Trendi ya kazi zenu inasomeka kwenye graph, tunaiona kwenye graph hivi. Kama grafu ikiwa inashuta haya, maanake mambo sio mazuri. Ikiwa grafu inakwenda chini, nasema sasa mambo yameanza kukaa vizuri.
Aidha, akiongea katika kikao kazi hicho, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU, Kamishna wa Polisi Salum Rashid Hamduni ameishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kuendelea kuiwezesha TAKUKURU katika utekelezaji wa majukumu yake.
Nichukue fursa hii adhimu kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya awamu ya sita kwa utashi wake wa kisiasa na utayari wake wa kuipatia TAKUKURU rasilimali fedha na vitendea kazi mbalimbali vinavyosaidia katika utekelezaji wa majukumu yetu.
Mtazamaji, Mheshimiwa Waziri alifika ofisi za TAKUKURU kwa lengo la kuonana na watumishi hao na kupata taarifa za utendaji kazi wa TAKUKURU. Mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi hiki. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.